Jirani yako, nyumba ni wewe mwanamke.
Tell your neighbor, a house is you, woman.
Ukikosekana,
If you're missed,
ukikosekana na ukiharibu, nyumba imeharibika.
if you're missed, and if you destroy, and the house is destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtengeneza nyumba
To the maker of the house and the maker of the family and the builder of the house, anywhere, is a woman.
na mtengeneza familia na mjenzi wa nyumba popote ni mwanamke. Ukijenga nyumba yako, sizungumzii tofali, nyumba ni wewe na wewe ndio nyumba yenyewe.
If you build your house, I'm not talking about a block. A house is you, and you, you are the house itself.
Hakuna mahali palipowekwa wazi anayejenga nyumba mwenye mikono ya kujenga na nyumba ikawa salama ni mwanamke.
There is no anywhere that is open. The one who is building a house, the one with hands to build, and the house to be safe, is a woman.
Nyumba kuwa salama,
For a house to be safe, for a house to be powerful, for a house to flourish,
nyumba kuwa na nguvu, nyumba kustawi na uzao kuwa uzao wa baraka,
and the offspring to be an offspring of blessing,
hiyo imewekwa mikononi mwa mwanamke.
that is blessed in the hands of a woman.
Amen. Mithali 14:1.
Soma.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
Aha. Rudia tena.
Kila mwanamke aliye na hekima
Wangapi wanawake wanataka wawe na hekima hapa leo?
How many women they want to have wisdom today?
Pokea roho ya hekima leo in Jesus name.
Receive the spirit of wisdom in the name of Jesus Christ.
Endelea.
Huijenga nyumba yake,
Anajenga nyumba yake.
bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Jesus. Bali mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Right now is our time to